Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Juni 21, siku ya Jumapili. Mada leo inasema kuishi leo. Tunapotazama pande zote tunaona ulimwengu ukitetemeka na kuugua, na ishara alizotuambia Yesu zitatimilika mbele ya macho yetu. Vita na uvumi wa vita, mataifa yanayoinuka dhidi ya mataifa mengine, njaa, matetemeko ya ardhi na mateso. Mathayo 24:6 hadi 11 yanatokea kote kote na yanaonekana tu kuzidi kadiri wakati unavyosonga. Ndiyo, tunaishi katika nyakati ngumu, nyakati tunapohitaji uhusiano wa kudumu pamoja na Mungu. Tunaambiwa, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni na akili, mkeshe katika sala. Petro wa kwanza sura ile ya 4 aya ya 7. Ikiwa ni hivyo basi, tena zaidi sana sasa ni wakati wa kuimarisha na kuthibitisha uhusiano wako binafsi na Mungu. Na bila kujali ni muda gani unapita, maisha yetu binafsi siku zote ni mafupi, haidhuru tunaishi kwa muda gani. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka. Yakobo 4:13 na 14. Tunajua jinsi onyo hilo lilivyo la kweli. Baadhi yenu mnaosoma maneno haya sasa hivi huenda msiwe hai siku hii itakapokuwa ikiisha. Hii ni sehemu ya ukweli wa kusikitisha wa kuishi katika ulimwengu ulioanguka dhambini. Ni muhimu jinsi gani basi kuhakikisha uhusiano wetu na Mungu na kuishi daima katika utambuzi wa uhitaji wetu kwake na neema yake inayookoa. Zaburi ya 80 inatoa wito mzuri kwa Mungu. Isome Zaburi hii na kwa namna ya pekee tafakari aya ya kwanza hadi ya 3, 14 hadi 17, 18, 19 na uweke neno mimi badala ya sisi au nasi. Hata iwe tofauti kubwa kiasi gani ya muda, mahali na muktadha wa Zaburi hii, ni kwa njia gani unaweza kuhusiana nayo wewe binafsi? Sisi sote tunahitaji uamsho maishani mwetu. Ni rahisi sana kuridhika au hata kuwa na usahaulifu wa kile ambacho Mungu ametutendea na anatutendea. Ni muumini gani mwaminifu, hata kama anasumbuka kwa udhaifu fulani, asiyeweza kuomba kama hivi: uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Zaburi ya 80 aya 19. Unapokubali kile ambacho Bwana Yesu amekutendea, unapojua kwamba dhambi zako zimesamehewa na kwamba umefunikwa na haki yake kamilifu ambayo inahesabiwa kwako kwa njia ya imani, utajua kwamba unaokolewa katika yeye. Unaelewaje maana ya Mungu kuangazia uso wake juu yako, hususan katika muktadha wa kujua kwamba haki yake pekee ndiyo inayokuokoa? Hii ni Juni 21, mada ikisema kuishi leo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.